Chama cha ACT Wazalendo kimemteua Bwana Mohamed Said Issa maarufu kama Kiboribo kuwa mgombea wa kiti cha ubunge katika jimbo la Konde. Mara baada ya uteuzi, mgombea alifika hii leo katika ofisi za Tume ya Uchaguzi NEC katika wilaya ya Micheweni na kuchukua rasmi fomu ya kugombea nafasi hiyo. Bwana Mohamed alipewa fomu hizo na msimamizi msaidizi wa uchaguzi katika jimbo hilo pamoja na kupewa nyaraka nyingine zinazohusika na uchaguzi huo vikiwemo vitabu mbalimbali vya miongozo na taratibu za uchaguzi. Katika zoezi hilo la uchukuaji fomu, Bwana Mohamed aliongozana na katibu wa mipango na chaguzi wa mkoa wa Micheweni Kichangani, Bwana Salim Juma Salim. Msimamizi wa uchaguzi amemwomba mgombea kuhakikisha anajaza fomu kwa usahihi na kumtaka kuirejesha kwa wakati kabla ya saa 9:59 jioni siku ya tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2021. Baada ya kupewa mwongozo huo, Bwana Mohamed alimhakikishia msimamizi wa uchaguzi kwamba ataijaza fomu hiyo kwa uangalifu mkubwa na kuirejesha kwa wakati sahihi. Baada ya zoezi hilo la kuchukua fomu, mgombea alifika kwenye ofisi ya chama chake cha ACT mkoa kwa ajili ya kuutambulisha uongozi wa chama hicho kuwa amepata fomu rasmi na kuwafahamisha juu ya miongozo na taratibu za ujazaji wa fomu hizo aliyopewa na Tume ya Uchaguzi. Uongozi wa chama hicho cha ACT Wazalendo mkoa tayari umeshampa maelekezo na baraka zote kuwa mgombea wake katika safari ya kuwania kiti cha ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lenye makao yake jijini Dodoma. Chama cha ACT Wazalendo kimetamba kuwa kitalinyakua jimbo hilo kwa nguvu moja. Siku chache zilizopita, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilitoa ratiba ya uchaguzi huo katika jimbo la Konde, ambapo ilisema kuwa kuanzia tarehe 13 hadi 19 Septemba ni wakati wa wagombea kuchukua fomu za uteuzi. Kwa mujibu wa ratiba hiyo, tarehe 20 hadi 8 ya Oktoba ni kipindi cha kampeni ambapo uchaguzi wenyewe utafanyika tarehe 9 ya mwezi Oktoba mwaka 2021. Ratiba hii pia ndiyo itakayotumika katika uchaguzi wa jimbo la Ushetu. ACT Wazalendo wanaingia kwenye uchaguzi huu wakiwa na wasiwasi na tume itakayoendesha uchaguzi huo. Wiki iliyopita chama hicho kilitaka NEC kuhakikisha katiba na sheria za uchaguzi zinazingatiwa katika zoezi la awamu hii. Katika taarifa kwa umma walioitoa hivi karibuni, ACT Wazalendo walisema kuwa wameiandikia tume na kuitaka kuhakikisha walioharibu uchaguzi wa marudio uliopita katika jimbo la Konde hawarejeshwi kusimamia tena uchaguzi wa safari hii. Chama hicho kilizungumzia hatua ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuamua kutangaza nafasi za kazi kwa wasimamizi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kwa jimbo la Konde na kusema kuwa hatua hiyo itakuwa na maana iwapo NEC itahakikisha kuwa wanaoteuliwa si makada wa CCM, watumishi wa vyombo vya ulinzi na usalama au watumishi ambao rekodi zao za upendeleo wa kisiasa zinafahamika. Chama cha ACT Wazalendo kilisema kuwa kinafuatilia kwa karibu mchakato huo kuhakikisha haki inatendeka. Hatua hiyo ilipaswa pia kuwagusa wasimamizi wa vituo vya kupigia kura ambao ndio wamekuwa waharibifu wakubwa wa uchaguzi. Chama hicho kiliendelea na kusema kuwa kinatoa rai kwa NEC kutangaza nafasi kwa msimamizi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wa jimbo la Ushetu pia na kuachana na wakurugenzi wa halmashauri ambao wengi wao ni makada wa Chama cha Mapinduzi. ACT ilisisitiza kuwa ni lazima Tume ya Taifa ya Uchaguzi iwe na watumishi wake wanaowajibika kwa tume, tena wasiwe makada wa chama chochote cha siasa ili uchaguzi uwe huru, haki na wa kuaminika.